Kwenye hii vita ya Katoro inayoendelea kati ya watu wa kijijini na watu wa mjini, yaani mfano watu wa Katoro wana represent watu wa kijijini, sawa? Watu wa Dar wana represent watu wa mjini. Mpaka sasa hivi game linavyoenda, watu wa mjini 0, watu wa Katoro 100, au watu wa kijijini 100. Ukizungumzia watu wa kijijini, na mimi nimo ndani, kwa sababu mimi kwetu sio mjini. Mimi kwetu ni bush, Kyela, Ipinda, ndani ndani huko. Watu wa kijijini hawataki historia kwamba sijui tajiri fulani ana kiwanja Mbweni, sijui tajiri fulani anamiliki sijui nini, sijui tajiri fulani, hawataki hizo. Watu wa kijijini wanataka hivi, wakiweka bilioni 4 mezani, na wewe nenda kalete bilioni 10 weka mezani. Wale bilioni 1 wametunza, na nyinyi watu wa Dar mnatakiwa mchukue bilioni 5 muende mkatunze, ili sasa muwashinde watu wa kijijini. Lakini mkianza zile fact, oh, kuna tajiri wangu fulani hajionyeshi, huyo sisi hatumjui. Watu wa kijijini wanataka kama mimi ninavyofanya, nawaonyesha Mustang hii nimenunua bilioni 1 na milioni 500. Hii Maybach nimenunua milioni 700. Hii convertible nimenunua milioni 500. Nawaonyesha hii hapa. Na nikizungumza kwamba mimi nina hela, sizungumzi maneno, naweka hela mezani nawaonyesha. Kwa hiyo watu wa mjini acheni ushamba. Zamani sisi watu wa kijijini ndio tulikuwa tunaonekana washamba, lakini sasa hivi washamba ni nyinyi watoto wa mjini ndio washamba. Wekeni hela mezani, shindaneni. Mimi nimekaa hapa kama role model. Siwezi kuingia vita za watoto. Hizo ni vita mnatakiwa mpigane watoto. Mimi nishavuka huko. Si kama mnanielewa vizuri. By the way, mpaka sasa hivi watu wa kijijini wameshinda, watu wa mjini mmefeli. Watu wa kijijini wameshinda, watu wa mjini mmefeli. Watoto wa kijijini hawataki, oh, sijui fulani anamiliki gari, oh, wanataka onyesha. Unapozungumzia fulani ana milioni 500, milioni 500 tuzione mezani. Ndio mimi ninachofanya. Mimi siwaambii watu maneno kwamba nina hela, nawaonyesha hela. Na nyinyi nendeni kwa matajiri zenu, waende wakawapeleke kwenye hela zao, mrekodi mkiwa kwenye hizo hela. Sio mrekodi eti tu clip huko kwenye uwani una a. Watoto wa kijijini vimbeni, wasiwaletee madharau. Sasa hivi tuwafanye watoto wa Dar kuwa mashabiki wa watu wa kijijini.
A few moments later.
Najua nawatia hasira ya kutafuta pesa, lakini wewe unachojua ni kunichukia. Sasa ukiona nichukia alafu huna hela, alafu mimi nina hela na wewe ndo hivyo huko kama kapuku hapo kama takataka, mimi nimelala zangu na hela. Yaani mimi rafiki yangu ni hela. Mimi rafiki yangu ni mbumba. Mimi rafiki yangu ni maokoto. Haya ndo rafiki yangu. Mimi sina ushikaji na wewe, mimi na ushikaji na hela tu. Haya ndo ndugu zangu. Umeziona hizi? Hizi ndo ndugu zangu hizi. Haya maokoto haya. Umeona haya maokoto haya? Haya. Hawa ndo ndugu zangu hawa. Hawa. Hawa ndo ndugu zangu hawa. Umeona hawa? Hawa ndo ndugu zangu. Chief Goodlive family, we round the world bro. Yaani uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Congo, uwe wapi. Chief Goodlive family tunaenda ku take over the world. Na siwalazimishi kujiunga na mimi. Wewe utakayesema oh, yo Chief Goodlive ni ya kishetani, ni ya kifrimason, ni ya kichawi, whatever, lakini sisi tuna make dough. Alafu jua sheria namba 1 ya Chief Goodlive family, hautakiwi kutoa kodi za ndani kutoa nje. Yaani ukiwa Chief Goodlive family utegemee kabisa kwamba wewe maisha yako yote hutakuja kutoa siri. Ukitoa siri utajua wewe na maisha yako na Mungu wako. Sisi hatutahangaika na wewe brother. We are Chief Goodlive family. Sisi kazi yetu ni kukusanya maokoto. Tunaishi na maokoto, maokoto yanaishi na sisi. Alafu hatuna stress wala hatudaiwi vikoba, tuko hapa. Sasa wewe nichukie alafu na huna hela. Jione ulivyokuwa mjinga. Unanichukia mimi huna hela alafu mimi nalala. Mtaji wako. Alafu hata mtaji wenyewe huwa hautoshi. Mimi ni hela zangu za matumizi niko nazo hapa. Mimi hii ndo furaha yangu. Furaha yangu mimi ni kuwa na cash, kuwa na hela, kuwa na mbumba, kuwa na chapaa, kuwa na makuta. Na hata vijana wangu wote ni lazima wawe na pesa. Yaani mtu yote atakayejiunga na Chief Goodlive family akawa na moyo mmoja kwamba mimi nataka kufanikiwa na nitafanikiwa kivyovyote, ni lazima afanikiwe. Lazima tufanikiwe. Na nitachukua wachache tu, si nitachukua watu wengi. Na unaweza ukawa una hela hiyo ya kujiungia, na kama utakuwa hujanyooka ujiunge na sisi.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Wale walikuwa wanasema wao wanaigiza maisha, mko wapi? Mnaishi wapi kwani nyie mnaosema tunaigiza maisha? Igeni na nyinyi pumbavu zenu. Igizeni na nyinyi maisha. Leo nitajibu message na comment za Facebook. Akaunti yangu ya Facebook ni Chief Godlove, ni mpya nimeifungua. Chief Godlove mpya nimeifungua leo kwa sababu nimeona ya Facebook watu wanatapeliwa tapeliwa kijinga. Wanaweza wakaenda wakajifanya wanaunganisha Freemason watu wakachukua dola 500 zenu afu nikawa sio mimi. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko hapa. Chief Godlove family. Chief Godlove all over the world. We learn the world, bro. We got money. Tunajua namna gani ya kuendesha dunia na kutafuta pesa. Funguo za vibunda niko nazo mimi. Sasa wewe nenda katafute pesa alafu mimi ndo nina funguo za mlango unaotaka kuingia alafu unanichukulia poa. Endelea kunichukulia poa, utaishi maisha ya kichoko hayo mpaka lini? Amka mzee. Amka. Leo nitajibu comment na message Facebook peke yake. Na Facebook kwenye ile akaunti mpya. Nenda kwenye akaunti yangu ya Instagram nimeiweka pale. Nimeweka hapo kwenye akaunti yangu ya Instagram. Si unaelewa? Hii hapa inayofuatia hii video ikiisha ndo page mpya ya Facebook nimefungua leo hii. Sasa na ukiona huko Facebook mtu anakuambia kwamba anaunganisha Freemason, mimi siunganishi mtu Freemason. Jichunge. Utatapeliwa.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe.